Naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe amekanusha madai ya kuhusika na kampuni ya Kilig ambayo inadaiwa kunufaika na sakata ya shirika la usambazaji dawa humu nchini KEMSA. Alieleza kamati ya uhasibu bungeni kuwa kuna njama ya kuchafua jina lake katika sakata hiyo.
The witness. Honorable Rashid.
Katika mahojiano yake na kamati ya uhasibu bungeni leo, naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe alisema yeye alichokifanya ni kuwa mdhamini wa kampuni ya Kilig ili wanaomiliki kampuni hiyo waweze kuwasilisha bidhaa kwa KEMSA.
I have never been involved with the business of Kilig or the business of Entech. My relationships with the Kilig when they were experiencing their problems is what led me to agree to guarantee or to give comfort to Entech, the supplier, that yes, if you give these guys the kits and they deliver and they are paid, I know these people, they will pay.
From January, one Zhu Jinping, who was a director and a major shareholder, disappeared. Over time, there was a lawyer known as Bush Wanjala. He was a lawyer at one level of the company. At another level, he now comes in as a director. Can you briefly tell us what actually necessitated the changes in this company, knowing very well that to guarantee you must know the institution very well?
I have letters here which I can share with you, where the bank, KCB, is writing to Bush Wanjala, indicating that they're happy to finance.
Please.
And we have a letter also from KEMSA, which is talking about that account in KCB.
Do you mind?
And it is incumbent on this committee to go and find out who are the signatories of that committee.
Yes, by all means.
And you will find that they are known business associates of the Deputy President of the Republic of Kenya.
Oh, no, no, of the committee. Oh, hold on, hold on, hold on. For purposes, yes.
Wilbrod Gashoka ambaye alikuwa mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Kilig alisema alimtafuta Murathe kama mdhamini wa Kilig kwa sababu ya kujulikana kwake. Kampuni ya Kilig ilipewa zabuni ya shilingi bilioni 4 ili kusambaza vifaa kinga kwa shirika la KEMSA. Kampuni hiyo inaripotiwa kupokea barua kuidhinisha zabuni yao kutoka KEMSA mnamo Aprili tarehe 9 mwaka jana, na siku 6 baadaye ikaiuza kwa kampuni nyingine kusimamia biashara hiyo. Haya yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta akimteua Mary Chao Mwadime kuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya KEMSA miezi kadhaa baada ya kumhamisha aliyekuwa mwenyekiti wa bodi hiyo Kembi Gitura kwa mamlaka ya mawasiliano nchini. Zainab Ismail, NTV.